Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, William Ruto is very angry. William Ruto ameweza kukasirika, na kulingana na taarifa za kuaminika, William Ruto kabla hajaweza kuondoka katika taifa letu la Kenya kuelekea United Arab Emirates, aliweza kugonganisha meza upande wa Statehouse kwa kile ambacho anasema kwamba wale ambao anaamini kwamba watamsaidia kuweza kutuliza joto la kisiasa kutoka kwa vijana wa Gen Z wameweza kushindwa kazi. Nanielewa? Duru za kuaminika zinasema kwamba William Ruto amekasirika sana, akagonganisha meza kwenda huko baada ya vijana wa Gen Z kuandika barua kuelekea upande wa Netherlands kutaka mfalme mmoja mwenye alikuwa anakuja katika taifa letu la Kenya kuacha kukuja kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba utawala ambao uko mamlakani haufanyi kazi kulingana na jinsi ambavyo wananchi wa Kenya wanataka. Mambo yamechemka wapenzi watazamaji. And I'm telling you the fact that things are boiling nicely. Things are boiling nicely. Wananchi hao waliweza kuandika emails kuelekea upande wa Dutch kumtaka Malkia pamoja na mfalme ambao walikuwa wanakuja nchini Kenya kuacha. Sasa hicho kitu nasikia kimemkasirisha Ruto, akagonganisha meza. Kulingana na gazeti moja hapa nchini liliweza kuripoti hivi, nilienda nikakata hiyo gazeti. Unajua mimi napenda magazeti sana. Nilienda nikakata hiyo gazeti mahala ambapo wameweza kusema, nikaizoom ndiposa tuweze kusoma sisi sote. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema kwamba that Kenyans on social media have become increasingly ungovernable is an open secret. But a key political figure is yet to accept it. We are told the man banged the table at some of his colleagues for failing to contain the online agitation as every strategy seems to only fuel the vicious fire. Corridors of power understands tempers flood when officials of a foreign country whose head is set to visit Kenya reportedly that its systems were getting jammed by endless spam messages from Kenyans online demanding cancellation of the trip. The messages are full of allegations against the Nairobi regime and some are vulgar expletives. Kwa wale ambao mnafuatilia siasa za hapa nchini, bila kutaja ama kabla sijaweza kutaja jina la William Ruto, kwa wale ambao mnafuatia siasa za hapa nchini, mtaniambia kwamba mtu ambaye aliweza kugonga meza ni William Ruto. Anagonga meza kwa nini? Number one, kila mbinu ambayo analeta kujaribu kuzima joto la siasa za Gen Z, zile mbinu zinagonga mwamba. Tunaambiwa kwamba sasa amekasirika zaidi baada ya vijana kutoka hapa nchini Kenya kuanza kutuma message kuelekea kwa kiongozi wa taifa fulani mwenye anapaswa kukuja hapa nchini kwenye ziara ya kitaifa.
Vijana kuanza kuandika message wakimwambia kwamba usikuje, the country is closed for innovation. Kama unafuatilia taarifa zetu za kila siku, ni nani huyo? Number one ni Rais Ruto ndiye ameweza kukasirika, amegonganisha meza, amekasirikia wenzake hapa penye wameweza kusema kwamba but a key political figure is yet to accept it. We are told the man banged the table at some of his colleagues for failing to contain the online agitation, as every strategy seems to only fuel the vicious fire. Unasikia Ruto amekasirika kwa sababu kila mbinu ambayo analeta inafeli. Kitu ambacho kimeweza kumkasirisha zaidi, anaalika mgeni kuja taifa letu la Kenya. Wananchi wanamwandama, wanamwambia usikuje. Si niliwaambia huyu naitwaje? Huyu mfalme wa taifa la Dutch pamoja na Malkia walikuwa wamealikwa na Rais Ruto wakuje kwenye ziara rasmi, yani state visit, kuja kwa taifa letu la Kenya. But ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba Gen Z wameweza kukataa sikuje. Waliamua kuandika mabarua, messages kuelekea Netherlands. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kumuonya Mfalme Willem Alexander pamoja na Malkia Maxima kutokuja taifa letu la Kenya mwezi wa tatu. So unasikia hiyo ziara ni ya mwezi wa tatu, but Gen Z wamemkataza asikuje. Why is President Ruto very hungry? Kwa sababu anasema eti kwamba kila mbinu ambayo analeta inafeli. Mfano akaleta mbinu ya abductions, wananchi wakaandamana Kenya mzima. Ameweza kuleta mbinu ya kuuza uoga, threats. Ile mbinu haijaweza kuzaa matunda. The moment anaendelea kuwatishia wananchi eti, oh, we are going to take you to court, oh, we are going to arrest you, is the moment Gen Z's wanazidi kukasirika zaidi. Wamejaribu kuwapembeleza, oh, sasa wacha basi tulete Raila Odinga ndani ya serikali tusikilize malalamishi yenu. Gen Z's wamekataa kusikia. Kitu ambacho wanataka ni President Ruto aweze kuondoka mamlakani. So President Ruto asija kakasirika, kwa sababu kipindi kimoja waliweza kusema kwamba vijana ambao wanatuma ama wako online ni watu ambao hawana kazi. Na ni ukweli hawana kazi. Wanajua vizuri kwamba watu ambao wako online hawana kazi, na wanazungumza eti kwamba watu ambao wanakaa online kuandika andika ma SMS hawana kazi. Of course, kipindi ambapo wamegundua vijana hawana kazi, si wapee kazi vijana hawa. Kama wanataka Gen Z waache kuchapisha machapisho kupitia online, wacha wawapee kazi, wacha wawaundie kazi. Unajua most of these kids wamegraduate kutoka university, wamesubiria kazi tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani, lakini hawaoni matumaini. Now they are very angry. Sasa kipindi ambapo wanamwambia Ruto tumekasirika, Ruto anawatusi, Ruto anawafanyia hivi. Sasa Gen Z wa react, Ruto anakasirika vile vile. Mbona anachapa meza, anagonganisha meza, anawagombanisha wenzake kipindi ambapo yeye yuko na uwezo wa kutuliza joto la Gen Z na sio kuwakamata. Joto la Gen Z amalize corruption. Joto la Gen Z apunguze ushuru. Kumaliza joto la Gen Z awapee kazi. Kumaliza joto la Gen Z aache kutumia pesa vibaya. Kumaliza joto la Gen Z viongozi wote ambao ni wafisadi wakamatwe, wachukuliwe hatua. Kumaliza joto la Gen Z aache kuchagua political class kuelekea kwa serikali. Akishindwa na hayo yote kuyatimiza, si ajiondoe. Let him resign.
Mbona anakasirika? If President Ruto is not going to do the work as it is needed, wacha yeye aende nyumbani bana. Wacha ajiuzulu tu. There is no need atuuzie uoga. Hapana. The moment anazidi kuuza uoga, the moment Gen Z wanakasirika. Uliona Oscar Sudi aliweza kuuza uoga kuelekea kwa Gen Z? Wakafanya nini? Wakamweka ndani ya sanduku. Kipchumba Murkomen vile vile wakamweka ndani ya sanduku. The moment wanaendelea kulalamika, the moment Gen Z wanaongeza moto. Huo muda wa kulalamika wangekuwa wameketi chini kama watu wakubwa, wamefanya kazi ya kuonekana, na wala sio kuuza vitisho, na wala sio kuweza kuwateka nyara wananchi. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. What can you tell President Ruto? Aendelee kugonganisha meza, aendelee kurusharusha meza, ama afanye kazi ambayo inaonekana? Hatuna barabara jamani. Barabara zinapitika sasa hivi kwa sababu ni kiangazi. Mvua ikianza kunyesha, barabara hazitapitika. Wazazi hawana kazi. Wengine wao wamefutwa kazi baada ya makampuni yao ambayo walikuwa wanafanya kazi yamefungwa. Sijui wazo lako ni lipi? Hebu jaribu kumshauri Rais William Ruto. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.